Ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, kama ujuavyo, baada ya kutekwa mfanyabiashara Mohamed Dewji kwa muda wa zaidi ya siku 9 amepatikana leo hii na amefunguka mambo mengi sana leo hii kwa ufupi tu. Na moja kati ya mambo ambayo ameyaongelea ni waliomteka. Mohamed Dewji amedai kuwa waliomteka walikuwa wakiongea lugha ya South Africa. So hatujui huenda ni wa South Africa au la. Tumsikilize hapa ripota wetu akielezea mwanzo mwisho kuhusu utekwaji mpaka kupatikana kwa Mohamed Dewji.
Taarifa muda huu ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya upatikanaji wa Mohamed Dewji Mo ambaye alitekwa na watu wasiofahamika. Lakini jana tunafahamu kuna taarifa ambayo ilitolewa juu ya IGP Simon Sirro, mkuu wa jeshi la polisi, alizungumza na waandishi wa habari na kutoa taarifa juu ya namna ambavyo gari ambalo lililotumika kumteka Mohamed Dewji Mo. Sasa baada ya kufanyika kwa hivyo, maswali mengi sana yaliendelea kuibuka, lakini pia kuna vitu ambavyo viliendelea kufanyika, lakini ukweli ni kwamba Mohamed Dewji Mo amerudi nyumbani na yuko salama. Sasa katika hilo mtu wa kwanza kutoa taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuthibitisha hili alikuwa ni Januari Makamba. Huyu ni waziri wa Muungano na Mazingira, Januari Makamba. Yeye alisema kwamba Mohamed Dewji Mo amerudi nyumbani salama na nimezungumza naye kwa simu dakika 20 zilizopita. Sauti yake inaonyesha yu mzima, buheri wa afya. Shukrani kwa wote kwa dua na sala, naenda nyumbani kwake kumuona muda huu. Hiyo ni taarifa ambayo Januari Makamba aliitoa kuhusiana na Mohamed Dewji Mo. Lakini Mohamed Dewji Mo ni kweli imethibitika amepatikana na yuko nyumbani, lakini pia kupitia sawa watu mbalimbali wameendelea kuthibitisha kupatikana kwa Mohamed Dewji Mo, na huyu hapa ni thibitisha, lakini pia kuna maneno ambayo amezungumza.
Kumpata mhusika akiwa mzima, na ningeomba ili kuthibitisha kama hata hutaona ni shida ufike hapa ili kuweze kuonekana kwamba uko mzima. Pole sana, pole sana. Unajisikiaje?
Mimi naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu,
Kuja kote
lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais na Jeshi la Polisi. Asanteni, mimi ni mzima na washukuru Watanzania wote kuniombea. Asanteni sana.
Asante sana na Mungu akubariki. Tumefurahi kukuona ukiwa hai. Karibu endelee kuchapa kazi na kuijenga nchi yako. Asante sana. Basi ni hilo ambalo nataka nithibitishe, na kila mmoja amemuona ana afya njema. Amejiunga na familia. Kwa hiyo tunashukuru na tunasema Watanzania watulie. Tutaendelea sisi kukamilisha ya kwetu.
Sawa, hiyo ni taarifa mtazamaji wa Portion TV, na tumemsikia Mohamed Dewji Mo ambaye amethibitisha namna yake, lakini pia akiwa mzima. Kwanza amemshukuru Allah, amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia afya iliyo njema, lakini pia amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa CCM Taifa, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia amemshukuru mambo sasa, lakini amewashukuru mapolisi, amewashukuru wananchi wote kwa namna ambavyo dua kudra walizozifanya kwa ajili ya kumwombea kuwa buheri. Hebu tumsikie huyu hapa.
Pole sana. Unajisikiaje?
Mimi naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu,
kuja kote.
lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais na Jeshi la Polisi. Asanteni, mimi ni mzima na washukuru Watanzania wote kuniombea. Asanteni sana.
Asante sana.
Hayo ni maneno ambayo yamezungumzwa na Mohamed Dewji Mo ambaye kiukweli ameshukuru, lakini pia si yeye tu aliyeshukuru, hata sisi wa Tanzania tumeshukuru Mohamed Dewji Mo kupatikana kwa afya njema. Mungu akubariki sana, lakini pia asante sana kwa wale wote wa Tanzania ambao tumeendelea kuomba kwa ajili ya mfanyabiashara huyu maarufu nchini Mohamed Dewji Mo amepatikana kwa afya njema. Lakini sio yeye tu, na tutaendelea kuomba pia hata wale wengine ambao bado hawajapatikana wataendelea kupatikana kwa kushirikiana na jeshi la polisi, lakini kwa kushirikiana na vyombo vya dola, kwa kushirikiana na sisi wenyewe wananchi kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kwa maana ya upatikanaji wa hawa watu. Mfano mwandishi Azoria ambaye ana muda kidogo bado hajapatikana. Lakini pia niseme kwamba unajua hiki kitu kilileta taharuki, na ndio maana Kamanda Mambosasa aliwatahadharisha sana wananchi na kusema kwamba msijichukulie sheria mkononi ya kuzungumza kitu chochote, unajua tutaleta taharuki kwa sababu hili ni tatizo kubwa sana. Sasa kutokana na hiki lakini akawataka wasitoe taarifa yoyote ile wakiwa hawana uthibitisho, kwa sababu unapotoa taarifa kuna taharuki ambazo unazileta na wakati mwingine unaleta matatizo ambayo si mazuri sana. Sasa kutokana na hiki unaweza ukajikuta kwamba taarifa ambazo unazieneza zinakuwa sio sahihi. Lakini pia mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika jiji la Dar es Salaam, namzungumzia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walizungumza juu ya swala hili la Mohamed Dewji Mo na kuwataka Watanzania wasiwe watu wa kutoa taarifa, kwa sababu taarifa zitaleta tanzia kubwa sana. Hakuna kitu kizuri kama kupatikana kwa Mohamed Dewji Mo, kwa sababu kiukweli kulikuwa na tafarani kubwa sana. Amerudi nyumbani salama na nimezungumzana naye kwa simu dakika 20 zilizopita. Sauti yake ilionyesha yu mzima buheri wa afya. Shukurani kwa wote kwa dua na sara, lakini naenda nyumbani kwake kumuona muda huu. January Makamba alizungumza hivyo kupitia ukurasa wake, ambao kiukweli baada ya kuzungumza hivyo kidogo watu, kwa sababu January Makamba hawezi kutoa taarifa ya uongo, watu tayari wakawa na moyo ule kwamba kweli kiongozi huyu amepatikana. Kwa hiyo katika taarifa hiyo tayari moja kwa moja sawa. Lakini baada ya upatikanaji wa Mohamed Dewji Mo, sasa msemaji wa familia ya Dewji Azim Dewji akieleza walivyofanikiwa kumpata Mo Dewji usiku wa kuamkia leo majira ya saa 8 za usiku.
Kwa hiyo mnamo saa 8 na kama dakika 30 40 tukapigiwa simu na Mo kwamba yuko salama na tukamfuata. Sasa kwa furaha na bila kuamini maneno kama yale, tukakimbia kwenda kumfuata sehemu za Gymkhana pale, na labda tufanye makosa kwamba tulienda bila kuchukua ulinzi wowote, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumempata salama na anaendelea vizuri. Mwacha pale wakaondoka, lakini alikuwa hajafungwa na alikuwa yuko sawa sawa. Sasa hiyo mimi sitazungumza, nitawachia polisi ndio watazungumza, isipokuwa nataka kusema tu kwamba tunawashukuru Watanzania wote kwa kuanzia Mheshimiwa Rais alivyokuwa na kwa hiyo mnamo.
Sawa. Mtazamaji, hiyo ni taarifa ya msemaji wa familia ya Dewji, anaitwa Azim Dewji, akieleza walivyofanikiwa kumpata Mo Dewji usiku wa kuamkia leo majira ya saa 8 usiku, akielezea tukio hilo, na ni tukio ambalo kwa sasa upatikanaji wa Mohamed Dewji Mo, kila mmoja amefurahi na kila mmoja akafurahia sana kupatikana kwa Mohamed Dewji Mo. Yeye mwenyewe amesema namshukuru Mwenyezi Mungu nimerudi salama nyumbani. Na washukuru wa Tanzania wenzangu na watu wote kote duniani kwa dua na sara zao. Nashukuru mamlaka zote ikiwemo jeshi la polisi zilizofanya kazi ya kuhakikisha narudi salama. Mohamed Dewji saa 9:15 alfajiri katika jiji la Dar es Salaam. Taarifa hiyo ambayo ilielezwa hivyo. Ndo ni taarifa ambayo imeelezwa juu ya upatikanaji wa Mo. Tumeona msemaji, lakini pia tumemsikia mwenyewe Mo akizungumza. Lakini kuhusiana na amekutwa katika mazingira gani, kwa nini, kwa sababu gani, tuliachie jeshi la polisi litazungumza, kwa sababu litazungumza na Mo na taarifa sahihi itatoka. Hakika asante sana, lakini kila kitu kitatoka. Niwashukuru sana mtazamaji kwa wale ambao wameendelea kutoa taarifa. Unajua, baada ya Simon Sirro kutoa taarifa juu ya ugali kupatikana kwa Mo, kuna maswali mengi sana yaliibuka na watu wakaanza kuongelea. Mfano Godbless Lema, yeye Lema alisema kwamba nimemsikia Mambosasa, lakini leo pia nimemsikiliza IGP Simon Sirro kwa maana ya jana katika mkutano wake na waandishi wa habari. IGP ameacha maswali mengi sana yanaumiza na kuleta hofu kubwa kwa jamii. Kama waziri kivuli, nitachambua hotuba yake na kuongea na waandishi wa habari katika muda sahihi. Poleni sana familia ya Mo Dewji, ameandika hivyo Lema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa huyu ni waziri wa mambo ya ndani, waziri kivuli huyu ambaye taarifa hizo zimeeleza. Sawa, nikushukuruni sana. Niwashukuruni sana wale wote ambao wameendelea kusafiri na sisi kupitia Poshan TV. Hakika mimi naitwa Salum Yasini kwenye Instagram, Twitter na Facebook, lakini Poshan TV tunatumika kwenye Instagram, Twitter na Facebook. Niwashukuruni sana kwa kuendelea kukaa kwenye update zote zote ambazo zinaendelea kutokea. Kwa heri na weekend njema.
Usiache kuacha maoni yako hapo chini, I mean comment yako sasa.
Katika sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, I mean Instagram, Facebook na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Middle Simba.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.